Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Mtazamaji wa ITV, karibu tena siku nyingine, ni Jumatatu katika kipindi hiki cha Bundesliga kinacholetwa kwenu na ITV kwa kushirikiana na DW. Mimi naitwa Khalid Msabaha. Kama ilivyoada kwenye kipindi hiki tunaangazia ligi ya Ujerumani ambapo utakumbuka weekend iliyopita mechi zimepigwa, kila mmoja ameonyesha uwezo wake uwanjani. Basi kufahamu mengi ninaungana na mwenzetu Josephat Charo akiwa katika mji wa Bonn huko Ujerumani kwenye studio za DW. Karibu sana Josephat Charo.
Asante sana, asante sana Khalid Msabaha hapo Dar es Salaam.
Naam, na moja kwa moja tukianza kutizama ligi hii ya Ujerumani, Union Berlin wanaonekana jana wakifanya makubwa kwa kushinda goli 1-0 dhidi ya FC Köln na kuongoza ligi wakiwa na alama 14. Nini ilikuwa shida kwa FC Cologne, lakini Union Berlin wamekuwa bora wapi mpaka hivi sasa tunaona ni vinara katika Bundesliga?
Asante sana Khalid. Nianze kwa kusema kwamba kocha wa Union Berlin Urs Fischer msimu huu amebahatika sana kumpata mshambuliaji mzuri Sheraldo Becker. Huyu ni raia wa Uholanzi mwenye asili ya Suriname, ni nchi ndogo ya Amerika Kusini katika pwani ya kaskazini mashariki, ambaye amekuja na kuimarisha sana safu ya ushambuliaji na kocha Fischer anamtumia huyu akimpanga pamoja na Jordan ambaye huyu ni raia wa Ufaransa na Marekani, na wote wawili wakishirikiana kwa uzuri kabisa katika safu ya ushambuliaji kuweza kuisaidia timu kupata matokeo. Na mpaka hivi sasa Sheraldo Becker amefunga jumla ya mabao 5 na kutoa pasi 2 ambazo zimesaidia mabao kutiwa kimiani kati ya yale mabao yote 13 ambayo Union Berlin imeshayafunga katika mechi zake 6 za Bundesliga msimu huu wa 60. Na niseme pia mfumo ambao kocha Urs Fischer anautumia wa 3-3-2-2 mpaka hivi sasa umemsaidia sana kupata matokeo, akijaza viungo watano katika eneo lile la katikati ya dimba, wachezaji ambao wanaweza kusonga mbele kuwasaidia Sheraldo pamoja na Jordan, au kurudi nyuma kuja kuwasaidia mabeki hawa wa Union Berlin ambao msimu wote huu mpaka hivi sasa wamecheza vizuri sana kudhibiti kabisa, kukaba na kuzuia mipira, na mlinda lango wao pia vile vile akifanya vizuri, na mpaka hivi sasa wamefungwa mabao 4 tu katika mechi zao 6 ambazo wamecheza. Haya ni mabao machache kabisa kufungwa kwa timu yoyote katika Bundesliga mpaka hivi sasa. Na Union Berlin ndio ambayo inaongoza kwa kufungwa hayo mabao machache, ikifuatiwa na Bayern Munich ambao wamefungwa jumla ya mabao 5. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Urs Fischer jinsi alivyokuja na timu yake na mfumo huu ambao anautumia unamsaidia sana kuweza kupata matokeo. Tunasubiri tuone kama Union Berlin watakuwa kweli na mbavu za kuhimili mikiki mikiki ya Bundesliga kama vile tunavyojua, au kama ni vishindo hivi vya darini tutajua. Lakini bila shaka wameonyesha uwezo mkubwa sana na mpaka hivi sasa kongole kwao.
Na hii inaonyesha umekuwa na safu ya ulinzi iliyo bora licha ya kucheza na mabeki watatu. Lakini hebu tuwatizame Bayern. Bayern wametoka kudraw juzi na Stuttgart. Nini shida kwa Bayern na tathmini yako katika mchezo huu unaionaje pia Bayern msimu huu?
Mechi hii kati ya Bayern na Stuttgart ambayo ilichezwa katika dimba la Allianz Arena ilikuwa mechi ngumu, sio kwa upande wa Bayern lakini kwa Stuttgart ambao wao walikuwa wanacheza ugenini. Na kufikia dakika ya 60 mimi niliamini kwamba Bayern tayari imeshashinda mechi hii kwa sababu Jamal Musiala aliongeza bao la pili na ikawa ni 2-1. Na kuanzia dakika ya 60 mpaka 90 ilikuwa ni 2-1. Lakini muda wa mazdadi kuna kosa ambalo lilifanywa na beki yule Matthijs de Ligt ambaye alimkanyaga mshambuliaji yule wa Stuttgart, na mwamuzi wa kati akapuliza kipenga chake baada ya kuitwa na marefari wale wa video, akatoa mkwaju wa penalti, na penalti ile akaipiga mwenyewe yule mshambuliaji Guirassy yule na akafunga mpira, akaupiga juu kabisa eneo la pembeni upande wa kushoto, Lango la Manuel Neuer, mlinda lango wa Bayern, na Neuer alibaki tu akiuangalia mpira ukitikisa kamba, hakuwa na jinsi nyingine. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa, na ukifanya makosa adui anatumia makosa adui, alafu anakuadhibu, na ndicho kilichowakuta Bayern Munich katika mechi hii. Lakini niseme kwamba mechi hii ilikuwa imelalia upande mmoja. Bayern Munich ikitandaza kandanda, ikidhibiti mchezo asilimia 63 na wakikamilisha pasi 691. Hizi zilikuwa ni pasi nyingi, 619. Hizi zilikuwa pasi nyingi sana, na wakipiga mashuti 7 katika lango la Stuttgart ambayo yalilenga lango. Lakini matokeo ya mwisho ya mechi ni kwamba mambo yalikuwa ni 2-2, na ni kwa sababu ya kosa la beki huyu wa Bayern, na kosa hili liliwagharimu sana. Lakini Bayern, niseme kwamba kwa matokeo haya, hii ilikuwa ni sare ya tatu mfululizo katika msimu huu. Mechi iliyopita walitoka sare 1-1 nyumbani na Borussia Mönchengladbach, na mechi ile ambayo ilikuwa imetangulia, mechi ya 4, walitoka sare na Union Berlin ugenini an der Alten Försterei 1-1. Haya ni matokeo ambayo kwa tathmini yangu naweza nikakwambia kwamba yanawavunja moyo mashabiki na yanawakasirisha mashabiki ambao wamezoea kuona timu yao ikiwa katika nafasi ya kwanza msimamo wa ligi, lakini hivi sasa imesimama katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 12 nyuma ya Freiburg, ambayo Freiburg hiyo iko katika nafasi ya pili na alama 13, na juu kabisa ni Union Berlin na alama hizo 14. Khalid.
Naam, mtazamaji ni mwenzangu Josephat Charo akiwa Bonn huko Ujerumani, tukizungumzia ligi ya Ujerumani katika kipindi hiki. Lakini tunafahamu timu ya Borussia Dortmund tangu alivyoondoka Erling Haaland bado mwenendo wao unaonekana si mzuri na wamekuwa wanapata matokeo mabaya sana upande wao. Sasa Josephat Charo, narudi tena kwako. Mechi iliyopita Borussia Dortmund wanafungwa goli 3-0 dhidi ya RB Leipzig. Nini shida kwa Borussia Dortmund? Bado safu yao ya ulinzi sio bora.
Niseme kwamba shida iliyopo ni kwamba safu yao ya ushambuliaji si imara na hawakucheza vizuri na hawakuwa na utulivu uwanjani, licha ya kwamba wao ndio ambao walidhibiti mchezo kwa asilimia 54. Ukiangalia timu hii ya kocha Edin Terzic, safu yake ya ushambuliaji ina shida. Anthony Modeste ambaye ameletwa kutoka klabu ya Cologne kuja kujaza pengo la Sebastian Haller ambaye huyo alikuja kutoka Ajax Amsterdam kujaza pengo la Erling Haaland. Amegundulika ana tatizo la saratani ya tezi dume na hawezi kucheza. Lakini Modeste ambaye sasa amejaza ile nafasi yake mpaka hivi sasa hajachanganya kabisa. Amepata shida sana katika mechi hii, ametiwa mfukoni, amekabwa, amebanwa na mabeki wa RB Leipzig.
Kabisa.
Kushoto huku David Raum, kulia huku Mohamed Simakan, katikati Willi Orban na Abdou Diallo. Hakuweza kupita kabisa Anthony Modeste. Nadhani alipiga mashuti mawili tu ambayo pia nayo hayakuwa ya kubabaisha sana hivyo. Kwa hiyo hakuweza kabisa kupita. Halafu safu ya kati ya Borussia Dortmund ni dhaifu, sio imara sana vile, na hata kocha mwenyewe Terzic alilazimika kumtoa Julian Brandt upande wa kushoto, akamleta Youssoufa Moukoko, na upande wa kulia akamtoa Marius Wolf, akamleta Giovanni Reyna, raia huyu wa Marekani, kwa matumaini kwamba pengine kasi ya mchezo ingebadilika, lakini hakuna kilichobadilika na hatua hii haikuzaa matunda. Matokeo yake wakaongezwa bao la tatu na Amadou Haidara ambaye aliingia uwanjani kujaza nafasi ya Emil Forsberg ambaye alikuwa ametolewa, huyu ni kiungo. Kwa hiyo Dortmund timu hii ni dhaifu na haikucheza vizuri. Lakini niseme pia kwa upande wa RB Leipzig walikuwa na wiki ngumu sana ya kupoteza mechi ile ya klabu bingwa barani Ulaya dhidi ya Shakhtar Donetsk 4-1 nyumbani, matokeo ambayo yalisababisha kibarua cha kocha wao Domenico Tedesco kuota mbawa na akateuliwa Marco Rose ambaye huyu ni kocha wa zamani wa Borussia Dortmund. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye amezaliwa Leipzig, anaishi Leipzig na hakutaka kuanza mechi yake ya kwanza kwa kupoteza mechi. Kongole kwa RB Leipzig ningeweza kusema.
Na ufalme wa Bayern na Dortmund tunasema ndo unaondoka, kama hivi sasa tunavyoona Union Berlin wanaongoza ligi.
Ungeweza kusema hivyo. Mpaka hivi sasa mechi 6 zimechezwa na si Bayern ambao wako kileleni, bali ni Union Berlin, na si Borussia Dortmund ambao wako katika nafasi ya pili, bali ni Freiburg. Na Bayern wako katika nafasi ya tatu na Dortmund wako katika nafasi ya tano, nyuma ya TSG Hoffenheim ambao hao wako katika nafasi ya 4. Haya ni mambo ambayo kwa kweli mimi yananishangaza na ni kinyume kabisa na vile ambavyo imezoeleka kwamba Bayern Munich wanakuwa wako kileleni wakifuatiwa na RB Leipzig ama Borussia Dortmund, lakini msimu huu wa 60 mambo ni tofauti kabisa, na ningeweza kukuambia kwamba ligi imenoga na hii inaleta ladha na inaleta shauku ya mashabiki kutaka kufuatilia ule mnyukano, ule ushindani ambao unaletwa na timu nyingine ambazo hazijazoeleka kukaa katika nafasi hizi. Na niseme kwamba kama ligi itaendelea namna hii basi tutaendelea kufurahia kandanda katika ligi kuu ya Bundesliga, kinyume kabisa na ile hali ambayo imezoeleka kwamba Bayern inatanua mwanya karibu alama 6 ama 7, inabaki peke yake kileleni huko, alafu inafuatiwa pengine na Borussia Dortmund ama RB Leipzig na mwanya huo mkubwa, alafu pengine timu ya tatu nayo kuna mwanya mwingine mkubwa. Hii inakuwa haipendezi sana Khalid, lakini kwa mambo yalivyo hivi sasa tunasubiri tuone jinsi mambo yatakavyokuwa, kwa sababu mechi ni 6 ambazo zimechezwa mpaka hivi sasa na kuna jumla ya mechi 34, kwa hiyo zimebaki mechi 28. Hizi ni mechi nyingi sana, chochote kinaweza ikatokea. Tunasubiri tuone mambo ambavyo yataendelea kadri muda unavyokwenda Khalid.
Naam, mtazamaji, hebu tutizame matokeo mengine. Ni kwamba timu ya Bochum ambao hadi sasa hawana pointi, wao juzi walicheza wakafungwa goli 3-1 dhidi ya Schalke 04, na hiyo ni mwendelezo wa matokeo mabaya kwao katika msimu huu. Lakini Hertha Berlin wao walicheza dhidi ya Bayer Leverkusen, mechi hii ikamalizika kwa sare ya mabao 2-2. Nirudi kwako Josephat Charo na tuambie sasa, katika mbio za ufungaji bora mambo yakoje? Sadio Mane naye yuko katika nafasi gani mpaka hivi sasa?
Asante sana Khalid. Hali si hali kwa Sadio Mane mpaka hivi sasa. Manake anayeongoza orodha ya ufungaji mabao ni Sheraldo Becker huyu wa Union Berlin akiwa na jumla ya mabao 5 na ametoa pasi 2 ambazo zimesaidia mabao kutiwa kimiani, akifuatiwa na Niklas Füllkrug wa Werder Bremen, naye pia ana mabao 5 lakini hajatoa pasi hata moja ambayo imesaidia bao kufungwa. Alafu wanafuatiwa na Jamal Musiala pamoja na Christopher Nkunku, huyu ni wa RB Leipzig na Musiala ni wa Bayern Munich. Alafu baada ya hapo sasa anakuja Sadio Mane na wachezaji wengine 7 ambao wao wamefunga mabao matatu matatu. Kwa hiyo yupo Daichi Kamada wa Eintracht Frankfurt amefunga mabao 3, yuko Marius Bülter wa Schalke, Marcus Thuram wa Borussia Mönchengladbach, yupo Lukas Nmecha wa Wolfsburg, Karim Onisiwo wa Mainz, Michael Gregoritsch na Vincenzo Grifo, hao wote wanachezea Freiburg. Kwa hiyo tunasubiri sasa ratiba ambayo inafuata tuone kama wachezaji hawa watajiongezea mabao mengi na kuweza kuendeleza hizi mbio za mfungaji bora wa mabao katika Bundesliga msimu wa 60. Khalid.
Asante sana Josephat Charo.
Nakushukuru sana Khalid, asante sana.
Naam, mtazamaji wa ITV ni Josephat Charo, huyo ni mwenzetu kutoka DW ambapo ameungana na sisi hapa mubashara. Umeweza kumsikia kile ambacho anazungumzia kuhusiana na ligi ya Ujerumani ambayo imeendelea kushika kasi weekend iliyopita Jumamosi na Jumapili, na tunahitimisha hivyo katika kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa kuwa nami. Naitwa Khalidi Msabaha. Endelea kuitizama ITV Super Brand Afrika Mashariki, uelimike na uburudike.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.